Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi nikwambie tu usiache kubonyeza neno subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare video zetu kusudi ziweze kuwafikia wengi. Na baada ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nasri Nabi kuweka wazi mazungumzo yake na aliyekuwa mchezaji wake wa zamani, hapa nikiwa namzungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye amekuwa nje ya kikosi cha Yanga takribani kwa mwezi sasa tangia msimu wa dirisha dogo kufunguliwa mpaka leo hii. Feisal Salum Feitoto ameweza kuwa nje ya kikosi cha Yanga kutokana na madai yaliyokuwa kwamba amekuwa kuna changamoto baina ya mchezaji huyu pamoja na uongozi wa klabu ya Yanga. Profesa Nasri Nabi ameweka wazi ni namna gani amempigia Feisal Salum na kuweza kumweleza namna gani wanamhitaji arudi kikosini haraka iwezekanavyo kwa maandalizi ya mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga kupitia nguvu ya kocha mkuu Profesa Nabi wameweka wazi ni namna gani wamefanya mazungumzo na Feisal Salum Feitoto na kuweza kumaliza tofauti zao ambazo zimekuwa zikimfanya mchezaji huyu kuwa nje ya kikosi cha Yanga takriban mwezi sasa baada tu ya kufunguliwa dirisha dogo la usajili. Ikumbukwe Feisal Salum baada ya dirisha dogo kufunguliwa aliweza kurudisha kitita cha fedha zaidi ya milioni 600, lakini pia aliweza kulipa fidia ambazo zilikuwa zinahitaji mchezaji kuzilipa ambazo ni za mwezi, na aliweza kurudisha milioni 6. Feisal Salum baada ya kurudisha kiasi hicho aliweka wazi ni namna gani anahitaji kuvunja mkataba na klabu hii ya Yanga, lakini kulingana na usimamizi na wa maadili na wachezaji ndani ya timu ndani ya nchi yetu ya Tanzania waliweka wazi kwamba Feisal Salum Feitoto bado ni mali halisi na mali halali ya klabu ya Yanga, hivyo hamna timu itakuwa ikiruhusiwa kumchukua mchezaji huyu, kitu kilichomfanya aendelee kuwa nje ya uwanja bila kuwa na timu yoyote anayoitumikia mpaka sasa. Nabi ameweka wazi namna gani kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kunaweza kukaribu na kushusha kiwango cha Feisal Salum Feitoto, kwa maana competition ndio huwa inamjenga mchezaji. Nabi amezungumza kwamba na kusema yeye anachokiangalia sio anaangalia hapa, bali anaangalia kesho na kesho kutwa. Amezungumza pia kwa upande wa timu ya taifa kwamba huenda sasa hivi ikimhitaji Feisal Feitoto bado uwezo wake utakuwa uko chini kwa sababu hajakutana na competition kubwa ambayo inamjenga kiakili, mentally na physically. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nabi ameendelea kusisitiza na kusema kwamba anahitaji uwepo wa Feisal Salum Feitoto kwenye kikosi cha wanayanga kwa maana amekuwa na mchango mkubwa ambao unafanya timu iweze kufanya vizuri. Pengine huenda kama tungekuwepo naye kwenye mchezo wa kwanza tungeona makubwa kwenye mchezo wetu. Nabi ameendelea kusisitiza na kusema kwamba anahitaji kumuona Feisal Salum anamaliza tofauti zake kati ya yeye na uongozi wa Yanga kusudi aweze kujiunga na kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Na msemaji mkuu wa klabu ya Yanga akasisitiza na kusema kwamba tayari limefika mezani na uongozi wa Yanga wameweza kumpigia Feisal Salum na pamoja na uongozi wake wa Feisal Salum wameweza kukutana hii leo na kumaliza tofauti zao na kuweka mkataba ambayo itakuwa ni favorable au itakuwa inamfaidisha pande zote mbili. Hapa nikiwa nazungumzia kwa upande wa club, lakini pia kwa upande wa Feisal Salum Feitoto kama mchezaji ambaye alikuwa anakitumikia klabu hiki. Amesema kwamba kurudi kwa Feisal Salum basi kunaongeza nguvu na chachu kwa wachezaji, kwa maana wengine walitamani kumuona Feisal Salum akiwepo, na imekuwa na morali na nguvu kubwa kuwapa imani wachezaji wetu kwamba huenda hata wao wakiwa na tatizo basi uongozi utakuwa na uwezo wa kulisolve kama walivyoweza kusolve hili. Ikumbuke tu hii imekuja baada ya Feisal Salum kuweka wazi kwamba kuna tofauti zilizokuwepo baina yao, lakini sasa ameweza kurudi katika kikosi hiki na ameanza mazoezi kuelekea mchezo wa TP Mazembe wa kombe la shirikisho. Kwa upande wa klabu ya Yanga utakuwa ni mchezo wa pili, lakini pia kwa upande wa TP Mazembe utakuwa ni mchezo wa pili. Kumbuka tu mchezo wa kwanza uliweza kupigwa huko Tunisia ambapo Yanga alikuwa anakaribishwa na US Monastir na aliweza kukubali kichapo cha goli 2 kwa mtungi. Baada ya mchezo huo tayari Yanga wamerejea Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo wake wa pili, na tayari mchezaji wao aliyekuwa nje ya kikosi hicho kwa muda mrefu tayari naye ameungana na wachezaji wengine katika gurudumu hili. Lakini pia Bernard Morrison tayari naye amejiunga na kikosi hichi cha Yanga kwa maana alikuwa nje ya muda, sasa ameweza kuungana na kikosi cha Yanga kwa maana alikuwa na tatizo la ugonjwa, lakini tayari amefanyiwa operation na ameweza kujiunga na kikosi cha Yanga leo hii katika mazoezi ya kwanza ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya TP Mazembe ambao unatarajiwa kupigwa Februari 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo utakuwa ni mchezo wa pili wa kombe la shirikisho kwa klabu ya Yanga, lakini pia utakuwa ni mchezo wa pili kwa kombe la shirikisho kwa upande wa TP Mazembe. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Mazembe ameweza kuibuka kwa ushindi wa goli 3-1 ambapo aliweza kumchakaza mtu Vipers, aliweza kumchakaza mtu goli 3 Kwa moja katika uwanja wake wa nyumbani. Ali Kamwe ameweka wazi namna gani katika michuano yote iliyoweza kuchezwa na mechi zilizoweza kupigwa kwa upande wa klabu bingwa na shirikisho, basi ni timu moja tu iliweza kushinda ugenini. Hivyo imeonyesha ni namna gani watu wanatumia uwanja wao wa nyumbani vema kwenye kutafuta matokeo na sio kutumia uwanja wa ugenini. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, nikwambie tu bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara nyingine tena unakuja kwenye chaneli hii pendwa kabisa ya Arena Sport na bado hujaweza kitufe cha subscribe, nikuombe tu kwa moyo mnyenyekevu bonyeza kitufe hicho kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa michezo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa maana tunaenda kushuhudia kabumbu safi siku ya Jumapili kutoa Mkapa, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha TP Mazembe. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema, asanteni.